E bana, tumeona namna ambavyo Harmonize ametuthibitishia mambo mengi, lakini kwetu what's so surprise ni Harmonize kuweza kumtakia Babu Tale heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa. I say hatukutegemea kabisa kama inaweza kuhappen. Basi Harmonize ameweza kuposti picha ya Babu Tale afu akaandika haya hapa, happy birthday boss. Thank you for everything you have done to me. God bless you more life. Ndivyo ambavyo ameandika Harmonize kwa baada ya kutoa ile hashtag wapo, ambapo ndani ya hashtag wapo amezungumza vitu vingi sana. Kwanza kuanzia kumheshimu mzazi, amezungumza mambo mengi sana kwamba wanadai yeye ni chibonge, anachawia, unaona, na mambo mengine mengi ambayo walizungumza kwenye ile hashtag bado sana. Kwa hiyo akaja kujibu sasa kwenye hashtag wapo. E bana, hatukutegemea kama hivi kweli Harmonize anaweza akamposti Babu Tale na akaandika happy birthday boss, akaandika haya yote, asante kwa kila kitu ambacho umenifanyia, Mwenyezi Mungu hakubariki, alafu maisha marefu na kutakia. Lakini kabla ya hapo Harmonize alitujuza kwamba mama yake ni mtu wa Ghana. Unaona, tuliona jinsi ambavyo alikuwa na vibe na watu wa kule kama home kabisa, yani on the street alikuwa kule, akawa anachukua vijana akapandisha live kwenye IG akasema kwamba he want to see people from Ghana waje naye kitaani watembee, kwa sababu yuko home, ana feel kama yuko nyumbani kabisa, kwa sababu ndiko ambako mama yake mzazi basi amerelate na kune. Na sisi hatuwezi kukataa tuseme no, Harmonize anatudanganya, anatuongopea. Hapana, sisi tunakubali kwa sababu ndivyo ambavyo yeye amezungumza kwamba mama yake mzazi basi yamkini akawa na zile chembe chembe za kule Ghana. Lakini ukiachilia mbali hayo, tubase kwenye story yetu. Hivi Sallam SK birthday yake imepita kwani? Na vipi kuhusiana na Diamond Platnumz? Tunajua imepita, lakini hatukuona kabisa Harmonize akiwatakia kwa namna yoyote ile happy birthday au kuwapa hongera. Lakini pia na Harmonize ni vile tu ambavyo unakuta basi sometimes yeye pia naye hakuishiwa birthday, yani harakati tu zinakuwa hazieleweki. Basi watu wakaanza kugundua kumbe tatizo haliko upande wa Harmonize, tatizo liko kule kule usafini. Ndivyo ambavyo watu wengi wameweza kujaji posti ya Harmonize baada ya kumtakia Babu Tale happy birthday na kuonyesha kabisa kwamba wala hata hana hata kinyongo na mtu mwenyewe mwenye roho yake swafi salama, wala hajaweka basi kile kimoyo cha hivi, maana watu walikuwa kwa attention wanasubiri waone. Jana ametutolea hashtag wapo, amezungumza vitu vingi kwamba usimind mtu ambaye anakudisi, mtu ambaye anakuzibia riziki, cha muhimu basi hakikisha kabisa kwamba una hustle for the future, Mwenyezi Mungu atakubless. Vipi sasa naye atakunja hiyo riziki? Tukaona hakufanya hivyo Harmonize. Alichokifanya ni kwamba alihakikisha kabisa kwamba anamposti Babu Tale, ameweza kumuishi happy birthday. Kwetu sisi tunasema ni heri, amefanya jambo ambalo limeleta utofauti kwenye jamii, kwa sababu akiwa kama msanii ni kioo cha jamii, na tunatamani tuone, je, hicho kioo cha jamii kitatuonyesha nini sisi tulioko huku mtaani kwenye jamii tuige. Kiukweli leo hiyo ndio story ambayo inagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote kwa story za mastaa, sana sana Harmonize akiwa ni moja pia kati ya star ambaye anatazamwa sana na watu wengi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko IG, na watu wakizidi kumpongeza kwamba hivi ile ngoma ya hashtag wapo aliyetoa ni Harmonize na mjua mimi, mbona ngoma imeenda. Kiukweli sifa sasa hivi za Harmonize ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii, ni sifa ambazo hatukuzitarajia. Tumeona jinsi ambavyo ngoma pia imepokelewa kwa ukubwa zaidi. By the way, hajafikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8, lakini at least alikofika na sasa hivi yuko trending huko kwenye YouTube channel, anazidi kufanya vizuri, viewers tumeona. Sasa sisi tunajiongeza kabisa kwamba yes, I got something hapa, tunaye msanii na kile alichoimba ni uhalisia. Hakuna hata sehemu moja ambapo ameimba kitu ambacho kina uhalisia. Sasa mimi nimekusogezea hiyo story jinsi ambavyo amejitutumua akamuishi Babu Tale bila unafiki wowote, lakini pia kwa kutueleza kwamba kumbe mazake bana ni mtu wa kule, ndio maana alikuwa anapati na kuvibe na watu wa Ghana. Cha muhimu una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.